Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Waislam tusome. Talisema sana ili tusome. Orientalist Kiingereza, Kiarabu almustashirikin. Mustashirikin baada ya Uislamu kushindwa kuharibiwa kutoka nje, wameshindwa kuharibu kutoka nje. Kanisa lilisomesha watu wengi Uislamu, wakasoma Uislamu wakaujua, lakini ni watu wa kanisa. Tabora tulikuwa na Mwingereza anaitwa Padri Peter Smith. Peter Smith alikuwa ni paroko wa parokia ya Makokora pale Tabora, na amekaa Tabora takriban miaka 20. Ni Mwingereza mzungu, ni mmoja wa watu waliosoma sana Uislamu, lakini ni Mkatoliki, ni paroko. Paka sisi tukiwa wadogo, maulidi hainogi mpaka apande Padri Smith kuhutubia. Amefariki shehe wa mkoa wa Tabora, mtu aliyehutubia makaburini alikuwa ni Padri Peter Smith. Kavaa majoho yake ya kipadri na msalaba, ndo alopewa nafasi ya kuhutubia. Mashehe wa Tabora wakipigwa chenga na nahau na tafsiri, wanamfata kanisani, wanadarsishwa. Na ukienda kwake vitabu vyenu vyote vimejaa maktaba, Lisanul Arabu, Al-Ummu, sijui Al-Mukhtasar Ibn Kathir, bingwa wa Kiarabu. Lakini asubuhi katoka kusalisha kwa jina la Baba na la Mwana. Amesoma vizuri Uislamu. Ndugu yangu mmoja alisoma kitabu cha huyu mtu anaitwa Montgomery Watt. Akakisoma akasema, kama kuna mwanazuoni ameandika jihadi katika Uislamu, basi huyu atakuwa mwanazuoni mkubwa sana wa Kiislamu. Jihadi ni Islam, Montgomery Watt. Italy palifanyika kongamano la dini, bahati na yeye akaalikwa. Katika ratiba moja ya mzungumzaji mkuu ni Montgomery Watt. Akapata hamu sana kumuona mwanazuoni aitwaye Montgomery Watt. Ilipofika zamu yake anasema, ningekuwa na pressure ningekufa au ningezimia. Montgomery Watt ni kasisi la Vatican, lina msalaba mkubwa kilo 8. Limejuaje habari ya jihadi? Wamesoma, na walivyosoma wakaanza kupotoa maana na mafuhumu ya Qur'an, yakapotolewa. Siku moja nikiwa nasomesha thakafa, wakati ni mwalimu thakafa sekondari, nasomesha mtazamo wa Uislamu juu ya dini. Palikuwa na ustadhi mmoja tunasomesha naye, akanieleza, bwana, dini si hivyo unavyosomesha. Neno dini si hivyo, maana hata Al-Munjid inakataa tafsiri ya dini unayosomesha. Munjidi yenyewe, Munjidi ni dictionary ya Kiarabu kwa Kiarabu, ni maarufu kwa mashekh Al-Munjid.
Akakimbia kwake jirani akaileta. Sasa tunaitazama Al-Munjid kwenye neno al-din, maana ya neno al-din kwenye Munjid. Yeye anajua Kiarabu, anasoma na ananiambia, unaona bana, hiyo wewe unayotoa ni wrong interpretation of din, maana halisi ni hii na hii bwana, ni dictionary maarufu Al-Munjid. Nikamwambia Munjid ameandika nani? Wameandika wanazuoni wa lugha ya Kiarabu. Nani? Soma mukaddima. Akasoma mukaddima wa Al-Munjid. Kadiri akisoma anashusha pumzi za mtu kufa. Mwisho anasema sikuyajua haya, kitabu nacho mwaka wa 5 sijajua haya. Hajajua nini? Al-Munjid imeandikwa na Wakatoliki. Mkatoliki ndio ameandika dictionary Al-Munjid. Sasa tafuta maana ya maneno kutoka Al-Munjid uone yalivyopotolewa. Ndio. Kuna dictionary Swahili English Dictionary. Ni dictionary ya zamani tangu mwaka 1939. Swahili English Dictionary. Soma kaandika nani? Soma kaandika nani? Aliyekuwa wa mwanzo kuandika. Leo watu wanajua tafsiri ya Kiswahili ya mwanzo ya Abdallah Saleh Farsy. Si kweli? Afrika Mashariki na ya Kati, tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili ya kwanza imeandikwa na padri wa Kikatoliki Padri Del aliyokuwa askofu wa Zanzibar mwaka 1932. Baada ya hapo ikaja tafsiri ya Kadiani. Tafsiri ya Kadiani ndio ilomchagiza almarhum Abdallah Saleh Farsy aandike, ndio maana tafsiri yake sana anashambulia Makadiani. Mtu wa kwanza kutoa tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili ni padri wa Kikatoliki Padri Del, askofu wa Zanzibar, 1932. Naelewa vizuri eh? Hawa wanaitwa Orientalists, ni makafiri waliosoma Uislamu kwa Waislamu. Waliambiwa mkitaka kuujua nendeni kwa Waislamu wenyewe wakusomesheni. Wakasoma mpaka siri za Uislamu wakazijua. Listings Mfaransa ameandika Sufism in Islam. Edward Listings Mfaransa ameandika kitabu cha Sufism katika Uislamu, kitabu kinachotamba Europe kwa kufanya maajabu, na anaeleza amesoma Sufism kwa mashehe wenyewe wa Sufism akiwa Mkristo. Mkristo wa kanisa ameandika biography ya Imam Ghazali, the biography of Imam Ghazali. Imam Ghazali Muislam aliandika elimu kubwa kubwa katika dunia, zinatisha mpaka leo. Wazungu wameandika mpaka siri za Uislamu wakazijua. Walivyozijua wakaanza kuuharibu Uislamu kwa ndani. Ndio maana mimi hukuambieni hata haya magomvi tunayogombana leo Waislamu yamepandikizwa na almustashrikin. Tunagombana kwa magomvi si yetu. Walivyoujua wakaupotoa, wakatufundisha. Wakatufundisha. Magomvi mengi leo ya Waislamu juu ya dini yao ni athari za Roman philosophy, Christian philosophy zilizoingia ndani ya Uislamu. Wakati wao wanagombana uungu wa Yesu. Yesu Mungu sio Mungu, ni Mungu katika nafsi tatu, nafsi ambazo hazielezeki, na wenyewe wanasema kadiri unavyozieleza ndivyo unavyojichanganya mwenyewe.
Mungu katika nafsi tatu. Na sisi tukalishika, tukaanza kubishana, Mungu yuko juu, yuko pote. Mnanielewa wewe? Yuko juu, yuko pote. Wao wanapoambiana huwezi kuelewa vizuri Ukristo mpaka ushukiwe na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu huelewi chochote. Hayo yakaingia na kwetu. Bila tauhidi wewe hufanyi chochote. Tauhidi, tauhidi, tauhidi haielezwi, haifafanuliwi. Tauhidi ikawa ni kizuizi cha wewe kufanya Uislamu. Sasa unamuuliza shekhe, huyu binti amesema shule afukuzwe, chuo afukuzwe, hijabu havui, ana tauhidi anayo? Huyu kama anayo, sio kama, piga ua hijabu sivui, Allah na mtume wake hawataki. Anayo hana? Na sisi tukaingia kwenye confusion. Wanazuoni wakaacha mambo ya maana ya kuendeleza umma, wanazuoni wakaingia katika mabishano. Orientalists. Leo unakuta msikitini shekhe anadarsisha kitabu cha Kiarabu, Daqaiqul Akhbar. Seriously, ana confuse watu. Qur'ani inasema Adamu alikuwa wa mwisho kuumbwa. Daqaiqul Akhbari inasema ya kwanza kuumbwa, kabla an yakhluqu shay'an, Allah aliumba nuru ya mtume. Kazi hiyo. Kabla ya chochote aliumba nuru ya mtume. Baada ya kuiumba nuru ya mtume akaitupa. Alivyoitupa ikaangaza kwenye arshi yake. Nuru ya mtume ikaanza kutikisika. Katika kutikisika ndiyo harakati. Unajua maana ya harakati? Asili yake nuru ya mtume ina alharaka, ikaanza kuvuja jasho. Tone la kwanza akaumbwa Adam, la pili sijui ikaumbwa nini, la sita ukaumbwa wali. Swali ala nabi, Allahumma wali, tone la mtume. Na shekhe anauliza dhahiri na watu wanasema naam, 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 naam. Mayahudi walifanya mambo makubwa kuliko haya. Peke yake hadithi unaweza kuziingilia ukazivuruga. Mpaka wanazuoni wakatengeneza mizani ya hadithi, wakaitafani ya mustalah alhadith, kukawa sasa na vipimo vya hadithi, na kwa vipimo hivyo hadithi nyingi zikatupwa. Soma Spain, mashehe wa Spain, Uislamu umeanza kuporomoka Spain. Spain, watawala wa Spain, wafalme wa Spain, wa Islamic State ya Spain wanamwambia swala swala, Amirul Muminina wa Spain, swala. Anasema waambie wajipange, nitawaswalisha nikiwa hapa hapa. Waambie wajipange, kama vile sisi tunajipanga hapa, mswalishaji yuko ofisini anasema Allahu Akbar, mnajua sasa tunafunga swala. Allahu Akbar, sasa tunarukuu, yuko ofisini amekaa kwenye meza. Kulipita watu namna hiyo. Na katika kipindi hiki almustashirikin wameharibu sana mafuhumu ya dini, wakaingiza mambo hayakuwako, yalokuwako wakayatoa. Leo umma unapambana, unapigana wenyewe kwa wenyewe. Dini na siasa vinachanganyika, havichanganyiki. Sasa muulize Muislamu, wapi dini na siasa katika tarehe vilibaguana? Mwaka gani ilianza fikra ya dini na siasa kubaguana? Ilianza fikra hii lini?
Waislamu leo wana elimu ya dini na elimu ya dunia. Muulize Muislamu, fikira hii imeanza lini katika Uislamu ya dini na dunia? Tunaona vizuri eh? Yote ni kuitia ila dini. Sasa changamoto ya Waislamu wa leo ni kusoma Uislamu katika njia chanya, to the positive way. Alhamdulillah, leo vitabu vinaandikwa kusafisha hizi fikra potofu. Ni juu sasa ya Muislamu yeye mwenyewe kujipinda, kutafuta muda wake, kupanga program zake na kusoma vitabu mbalimbali leo vinaandikwa. Sasa wewe usione Waarabu wamevurugwa. Ukisoma kitabu cha Zainab al-Ghazali anasema tuwasomeshe wa Misri, tuwasomeshe wa Misri kwa miaka 13 tuwasomeshe, na tukiona ile fikra ya kubagua dini na siasa imeondoka, tuwatayarishe kutengeneza Islamic State ya Misri. Wa Misri na wao wamevurugwa, dini na siasa ni vitu mbalimbali. Sasa Ikhwanu anasema tuwasomeshe mpaka fikira hiyo iondoke. Huyu ni Misri ana Azhar Sharif, ni babul ilmu. Wanasema Maka babul ibadat, Al-Azhar babul ilmu. Na wao wamekorogwa, na mkorogo unaendelea mpaka leo. Ukimwambia Muislamu anakasirika. Leo asilimia yote ya vyuo vya Waarabu inasomeshwa na Wamarekani. Al-Azhar imeshikwa na Muyahudi. Ukitoa vyuo vichache pengine katika nchi zisizokuwa za Kiarabu sana, bado zina manhaji za kunusuru Uislamu bado. Lakini nyingi leo mtu asikwambia anakwenda kusoma sijui Yemen, anakwenda kusoma Saudia, mpime akirudi confusion tupu tupu. Hata kiwakuta Waislamu wana jambo lao dogo wanalifanya kwa maslahi ya dini, atawavuruga.